Kwa tani zetu, kwa maana kilo zetu katika wilaya ni kilo 600,000. Hizo 600,000 tunazigawanya kwa kila hizo kata ambazo zinalima. Tani ngapi hizo? Hizo ni kilo 600,000 za pamba. Hiyo ndio target yetu, tuanze nayo. Na kwa sababu wananchi wetu wako tayari, wanafahamu kulima pamba, wala hatuna haja kubwa sana kusumbuka, ni kuongeza tu hamasa.
Bei ikiwa nzuri, hatutakuwa tunaeleza wananchi kwamba tuwahamasishe walime pamba. Wao wenyewe watakuwa wanavutika kutokana na bei.
Na mimi naona tu kwamba serikali iangalie kwenye upande wa bei, isiwe inabadilika badilika, inaenda mbele inarudi nyuma. Lakini naona waweke mkazo kwenye bei. Wakulima wapo wengi ambao tutaendelea na kulima hili zao.
Niwatoe wasiwasi wananchi na wakulima wote wa pamba, swala la bei lisiwape mtikisiko wa moyo. Tukalime, tukalime, tuko pamoja na nyie. Lakini nimshukuru sana mkurugenzi wa NGS kwa namna ambavyo anashirikiana na sisi. Nikuombe tu upeleke salamu kwa mkurugenzi, mwambie sisi wana Mlele na viongozi wa Mlele na wananchi wetu na wakulima wote hatutomwangusha. Tunafahamu amewekeza fedha nyingi sana katika kiwanda kule Tanganyika, na sisi ndio wadau wakubwa tatu. Sisi ndio wadau pia wa kuhakikisha kwamba kile kiwanda kinapata malighafi. Ni mabilioni ya hela yamepotea pale. Sasa itakuwa ni ajabu kwamba sisi watu wa Mlele kiwanda kipo karibu na sisi alafu hatuzalishe. Sisi tukuhakikishie tu kwamba tutahakikisha kwamba tutahangaika usiku na mchana kuhakikisha kwamba uzalishaji wa pamba unaongezeka katika wilaya ili iwe tija kwake pia na kupata faida katika kiwanda chile kile.
Sisi kama NGS kwanza tunapenda kuhakikishia kwamba hatutawaangusha. Pamba yote itakayolimwa katika wilaya yetu hii ya Mlele tutainunua yote, hatutawaangusha kwa kuacha hata chembe ya pamba katika wilaya hii. Ili kuhamasisha zaidi, tutaanza kutoa zawadi kwa wilaya ambayo itafanya vizuri, kwa kata ambayo itafanya vizuri, kwa kijiji ambacho kitafanya vizuri, lakini pia kwa mtu mmoja mmoja, mkulima mmoja mmoja ambaye atafanya vizuri katika wilaya yetu ya Mlele.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kizuri kilichopo kwenye zao la pamba ni mambo haya yafuatayo kwa kifupi. Moja, soko tunalo. Kwa hiyo hakuna njaa njaa ya kusema hatuna soko la uhakika. Soko la uhakika tunalo. Na yule bwana hakopi. Yeye msimu ukifika unavuna pamba yako, ukifika pima unalipwa pale pale. Kwa hiyo hamna biashara ya kukopana kwamba bwana. La tatu ambalo lina msingi sana, wanashirikiana na Bodi ya Pamba Tanzania kuhakikisha kwamba wanawawezesha wakulima kwa kutoa pembejeo kama madawa pamoja na vifaa vingine vya kama viuatilifu na haya mabomba kwa ajili ya kupulizia. Pamba
Dhahabu nyeupe.
kama ni dhahabu nyeupe, tuwe na sisi weupe mifukoni sasa.
Mwaka jana wa fedha, Mheshimiwa Rais alitupatia pikipiki kwa maafisa ugani, maafisa watendaji wa kata, na tuna magari ya kutosha. Yaani hatuna namna ambavyo kama serikali tutalia kwamba tunashindwa kumfikia mkulima. Hii ni waahidi tu, tukishindwa mtuadhibu, kwa sababu tuna magari, tuna pikipiki na tuna mdau wetu NGS na wadau wengine wa masuala ya kilimo. Tutaendelea kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba tunasimamia kilimo cha pamba na mazao mengine pia.